Roho Mtakatifu awe nawe mtazamaji wa Mamlaka TV na wewe ambaye unafuatilia YouTube channel ya Mzee wa Yesu popote pale ulipo. Nina furaha kukutana na wewe tena siku nyingine katika mwendelezo wa kusikia shuhuda mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho wametendewa kupitia kanisa la House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Mimi naitwa Ibrahim Rujala. 2022 Mamlaka Media wanakuambia una kitu utafika mbali, lakini kwa kumtegemea Yesu Kristo ni ndiye Jehova atakuwezesha kufanikisha mipango yako yote iliyo halali katika mwaka huu wa 2022. Na kama ilivyo ada, niko na mtu ambaye ataeleza ushuhuda wake kule ambako Yesu Kristo ni ndiye Jehova amemtoa na yale aliyomtendea katika maisha yake. Nikusihi tu twende pamoja mpaka tamati ya video hii, lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare YouTube channel ya Mamlaka Media, lakini vile vile YouTube channel ya Mzee wa Yesu. Mtazamaji unayemuona ni mgeni ambaye niko naye kwa hii leo, na kama nilivyokuambia tunakwenda kuongea naye yale ambayo Yesu Kristo ni ndiye Jehova amemtendea kupitia Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Roho Mtakatifu awe nawe kiongozi.
Amen.
Karibu sana. Mtazamaji wangu anapenda kufahamu unaitwa nani, umetokea wapi, lakini wapi ambako Yesu Kristo ndiye Jehova amekutoa.
Ninaitwa Mchungaji Malaki Tunyoni Kalaita kutoka Morogoro, maeneo ya Sokoine, Mvomero. Na pia mimi nimekuja hapa toka mwaka 2020 mwezi wa 7 kwenye tarehe 7. Nilifika hapa kwa kuwa nilikuwa na matatizo yaliyonipata kwa muda mrefu nikiwa kwenye huduma maeneo ya Handeni, wilaya ya Kilindi, nikiwa katika ushirika moja unaitwa ushirika wa Lusane, maeneo ya Tunguli. Nilipokuwa kwenye huduma, siku moja nilikuwa nikitembea, niliruka tu ka mfereji. Baada ya kuruka kale ka mfereji, nikaona kama kamshtuko walionipata wa mgongo, na baada ya hapo ile mshtuko ukaendelea na ukawa unanipa shida hata katika huduma. Nikaona hali yangu inazidi kuzoofika sana, na baada ya hapo ilifikia mahali ile shida ikawa kubwa mpaka nilishindwa hata huduma.
Umeeleza kwamba ni mchungaji na umeeleza kwamba ilikupata ukiwa katika huduma. Ni mchungaji ambaye unatoa huduma kupitia kanisa gani?
Mimi ni mchungaji kupitia kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Diocese ya Morogoro. Nilikuwa jimbo la Kilosa wakati huo. Na baada ya hapo nikahamishwa nikapelekwa ushirika wa Kunge, jimbo la Turiani. Hali ikazidi, nikawa sasa siwezi kusimama, maana nilipata kama shida stroke. Baada ya hapo nikawa nyumbani. Ndugu zangu walinisonga sana kwa sababu walisema kwamba hii shida kwa kuwa umekuwa Mkristo, kwa kuwa wao wanahitaji njia nyingine na mimi sikutaka hiyo njia.
Wao walikuwa wanahitaji njia gani?
Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji njia ya maombi. Ndugu wanahitaji kwa waganga wa kienyeji, ikiwepo na baba yangu. Ikafikia mahali wakawa sasa wananisonga, wakati mwingine wananiambia tunakupeleka hospitali, tunakwenda tunapambana. Nikawa naenda hospitali, nilienda hospitali ya Mikumi, nilienda hospitali ya Morogoro, lakini ikawa shida haionekani. Baada ya hapo tukaenda kwenye mkutano wa Injili uliofanyika pale Sua, na baada ya kufika pale kulikuwa na nabii aliyekuja pale. Sasa kwenye huduma tukawa kwenye maombi, na baada ya ule mkutano kuisha nikarudi nyumbani. Tukapelekwa tena Muhimbili. Nilipata shida akili, nikawa sasa mimi nikikaa na mtu ninamuona, lakini tukishaachana akirudi simfahamu kwamba tulionana, sikumbuki. Lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu kwenye shida zote hata ni kinani bado roho inanielekeza kwamba simama katika imani. Ile shida ikanipata mpaka siwezi kutembea, watu ndio wananinyanyua, wananisaidia kila kitu. Nikaona shida nyingine, miguu zimeanza kupata shida, imekuwa kama zimeungua moto. Kwa hiyo zinatoa maji, haitoi usaha, ni maji tu. Baada ya hapo nikakutana na mtumishi mmoja anaitwa Elikana, akaja akaniombea. Amekuja kuniona, akaja kuniombea. Baada ya kuona msongamano, alinishauri na aliniambia kwamba ni vizuri bwana ukae mbali kidogo, nikushauri, naomba uende kwa nabii mwonaji Mzee wa Yesu Dar es Salaam, maeneo ya Boko. Mwaka ule ni mwaka wa 2020. Ilikuwa kwenye mwezi wa 7 ndo nikaanza kutafuta hela nikaja huku. Baada ya kufika hapa tulikaa. Jumapili mzee akawa ameniita na nikapata huduma. Aliniambia kwamba hiyo shida ya miguu itaondoka. Na toka siku ile shida ya miguu ilianza kuondoka na sikuiona tena toka 2020 mpaka sasa ninavyoongea hapa. Niliporudi nyumbani sikuacha kuendelea na huduma pia. Ninaendelea na huduma na watu wananisaidia hata kupanda madhabahu, maana mimi mwenyewe siwezi. Lakini bado Mungu ananiendeleza kutoa ile huduma. Sasa nikakaa na mke wangu nikawa namwambia sasa mimi naelekea huko tena. Baada ya hapo kwenye mwezi wa kwanza ndio nilipata nafasi ya kuja huku. Kwa hiyo nilipokuja huku nilikuja kwa kuwa kuendeleza ule huduma na kazi ambayo Mungu ameifanya toka nije hapa. Nishukuru kwa kweli kanisa hili na watumishi waliopo, kwa sababu huduma walionifanyia Mungu ameiona. Yale miguu sasa mpaka sasa hivi mnavyoyaona ni miguu ya binadamu, yalikuwa ni miguu yanayotoa shida. Suruali lilikuwa linashika mpaka halishikiki, na ilikuwa ni miguu yote yanatoa utomvu tu, haitoi usaha wala damu, ni utomvu, na haisubiri kwamba iguswe na kitu chochote. Ikipona kidogo inaota kama nani moto tu, kama moto umeungua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilipopata maombi hapa sikupata hiyo shida tena. Ilifikia mahali naambiwa kwamba nina vidonda vya tumbo. Nikitumia maharage naona kama kiungulia, lakini baada ya hapa nilipotapika nilitapika damu. Lakini toka nilipotapika mpaka sasa hivi natumia maharage na ninatumia hata soda ambayo ilikuwa kwamba siitumii, na maji nyingine ambayo sio maji ya chumvi sasa hivi natumia, maana ilifikia mahali mimi natumia maji ya chumvi tu ndio inayoweza kunisaidia. Lakini mpaka sasa hivi ninatumia maji aina yoyote. Kwa hiyo kwa kweli ninamshukuru Mungu, pia nimshukuru Mzee wa Yesu kwa huduma hii aliyoianzisha, maana kazi hii ni kusaidiana, ni kusapotiana. Kwa maombi haya nimepata nguvu ambayo Mungu ataendelea kunisaidia niweze kusukuma huduma mbele ambaye Mungu amenipa.
Amina, shukrani sana. Unautoa wito gani na ushauri gani kwa watu ambao wamekuwa wakipata matatizo na kukimbilia kwa waganga wa kienyeji badala ya kumtegemea Mungu na Yesu Kristo ambaye Yesu Kristo ni ndiye Jehova?
Mimi kwa ushauri wangu, tuyakumbuke hata zamani Mungu aliwatuma manabii. Kulikuwepo kina Musa, kina Elia, kina Elisha, walikuwepo kina Yohana. Waliwahudumia wengi, na Yesu baada ya kuja, kwamba Yesu ndio mwenye huduma zote. Bado hata ile huduma ya unabii unaendelea mpaka sasa. Na ninaomba kwa yoyote yule ambaye atakuwa na shida iliyofanana na ya kwangu na hata nyingine ambayo hayakufanana na ya kwangu, ni washauri usisite kufika Boko Magengeni kwa ajili ya maombi. Mungu atakusaidia, na Yesu Kristo aliyemtuma Mzee wa Yesu kwa ajili ya huduma, aliwatuma kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge na wenye shida. Kazi yake si kusaidia wanyama, lakini ni kusaidia binadamu kama wewe. Kwa hiyo kama umenisikia, usikae na shida, tafuta njia, nenda ukapate huduma, uweze kupata huduma ya Mungu na Mungu akusaidie uweze kuinuka. Maana hapa si kwamba ninamsifu au ninampigia debe, lakini nilichokiona lazima niseme mbele ya Mungu. Maana nilichokiona imenisaidia sana, na najua itakusaidia na wewe na itakupa nguvu na afya.
Shukrani sana mchungaji, na asante pia kwa kushiriki nasi katika ushuhuda wako siku ya leo.
Naam, huyo ni mchungaji ambaye ameweza kusikika kwa uzuri kabisa akieleza kile ambacho Yesu Kristo ni ndiye Jehova amemtendea kupitia kwa nabii mwonaji Mzee wa Yesu. Unasubiri nini popote pale ulipo? Tunakukaribisha katika kanisa la nabii mwonaji Mzee wa Yesu. Lakini kwa shuhuda hii na shuhuda nyinginezo, endelea kutembelea YouTube channel ya Mzee wa Yesu, lakini vile vile endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Maoni yako yatafanyiwa kazi. Wakati wote ulikuwa nami Ibrahim Rojala, ninakutakia utekelezaji mwema wa majukumu yako ya kila siku, na Roho Mtakatifu awe nawe popote pale ambapo unaendelea kutekeleza majukumu yako ujenzi wa taifa lako.